Leo ni siku njema ambayo nimewaletea kwa mara nyingine tena. Nimewaletea mboga hizi ambazo zinatambulika kama sukuma. Hawa ni wakulima wa Kuria. These Kurians ndio wana plant hizi. Ni mboga. Baba Nyamuita wala. Ni mboga sukuma, zote ni sukuma. Ukiangalia ni shamba kubwa, ni shamba ya mtu mmoja amepanda sukuma, ila ningependa kusihi Wakuria kitu moja. Wakuria mmebarikiwa sana, Mungu amewapatia neema, Mungu amewapendelea, kwa sababu sehemu za Kuria ndipo mvua inaponyesha sana. Tena Wakuria wako na shamba kubwa, Wakuria wako na sehemu ya kuchunga, Wakuria wako na sehemu ambayo wanaweza toka hata wakalima mboga kama hizi. Wako na ndizi, wako na matunda mengine. This have their fruit. I have here fruit. Huu ni mti wa mpapai. Kwa wale ambao hamjui mapapai yanamea aje, mapapai huwa yanamea hivyo. Ukiangalia kuna tuflower flower hapo katikati, huto tuflower ndito tunatotoa matunda, ndio tunatoa haya matunda. Ngoja nikuoneshe flower moja hapa kubwa. Ndio hiyo mpendwa, kama unaiona hapo katikati, bado haijaonekana vizuri. Ngoja niitafute, ndio hiyo. Kwa wale ambao mnaiona, ndio hii. Hiyo ndio inayotoa matunda ya mpapai. Tuko na banana. Huu ni mgomba mdogo wa banana. Tuko na sugar cane hapa, ndio hii. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Tuko na tomato, ni ndogo bado haijakuwa. Kuna mti mwingine hapa, sijui mnauita aje huu, siujui. Tuko na ndizi, ndio hii banana fruit. Banana fruit ndio hii. Na pia na vitu vingi, na kuna mboga zingine hapa. It's called onion. This is onion. Na hii tangawizi, kwa wale ambao mnaijua, hii ni tangawizi, imestawi vizuri. Ile ndizi niliyoonesha ni ndizi ya kuivisha, na hii ni ndizi ya kupika. Kwa wale watu ambao mnaonifuatilia, hii ni ndizi ya kupika, jinsi inavyo nawiri na kuzaa, waga inaanza hivyo, baadaye inatoa matunda madogo like kama hizo mnazoziona hapo. Sasa hizo ndo ndizi. Ndizi inatoka mbali jamani. Yes, tuko na mboga zingine hapa, mrenda, si mrenda, zile mboga zinakaa mrenda, na sijui mnaziita aje, sijazijua bado jina vizuri. Zinamea kama hivyo mnavyoona, na pia kuna Kuna matunda mengine hapa, sijui mnaliitaje. Flowers, sunflower is here. Is here, is called sunflower. Hapa nikiwa shamba. Is called a small sweet banana. Hii ndio small sweet. Branch yake jamaa inakuwa kubwa sana kama mnavyoiona. Ukiangalia vizuri kutoka hapo ndio hiyo hadi hapo, na nafikiria hizi kwa wengi mnazijua, wale ambao ni wakulima. Hizi zinaitwa arrowroots kwa jina ingine, ama kwa Kiswahili zinaitwa ndoma. Hizi ni ndoma zinapandwa Kuria. Hapa niko Kuria, nawatembeza, naonesha vitu mbalimbali, vitu ambazo ni za muhimu sana. Ndoma hizo ukiangalia hapa, hapa ni ndoma, waga zinapaliliwa kama hivyo mnavyoona hapa. Leo nimeamua kuwatembeza hapa na kuonesha jinsi watu wanavyo plant mimea yao na kuvuna some of them. Yale matunda mnayoletewa Nairobi, wapi, Qatar, Ital, wale wote mnaonitazama kutoka sehemu za mbali, hayo ndio matunda na hizi ndizo ndoma kama mnavyoziona. Acha tufanye for example, kitu kama hii for example, wanang'oa like that, kama sikosei, alafu wanang'oa kitu kama hichi, what you call the ndoma arrowroots. Yes, asante kwa wale ambao tumeweza kutembelea hii channel, na pia msisahau kuwatembeza kwenye maize ama mahindi hapa, ila mnavyoangalia kama saa hii jua limeua sana, wakulima hawatavuna msimu huu kwa sababu jua lilichoma sana saidi hizi za huku, lakini bado Mungu anawapenda, watu watavuna, watu watavuna mahindi. Nahitaji kukuonesha, ningetamani kuonesha pia matunda mengine, what you call the avocado. Avocado kwa wale ambao mnajua, avocado, huu ndio mti wa avocado, na si mti mmoja, miti ni mingi. Acha nikuonesha like kama huu mti ambao umemea hapa umetoa some avocado. Ukiangalia hizo ambazo unazoziona hapo kwa umbali ni avocado. Acha nikutafutia sehemu vizuri nikuoneshe, unayenifuatilia, unaangalia channel hii avocado. Haya ni matunda, haya ni matunda kwa wale ambao wanapenda avocado. Leo nimewaletea avocado. Na pia ningependa kuonesha mfano wa mahindi Tunaita maize, ndo hii maize kama hii ni maize ingine mzuri sana, but hizi ni za kienyeji, hizi ni mbegu za kienyeji. Kwa wale ambao mnajua kienyeji, kwa wale ambao mnapenda kienyeji. Nasikia kuna rafiki yangu kutoka huko Itala ananiambia, bana, nitafutie kienyeji.
Irenge Mama Alex.